Ni video kwa ajili ya kutengeneza, yani create wallet ya PCM. Sawa, hii wallet hii kuangalia kwa makini mpaka mwisho, then fanya hivyo. Na nakumbusha huyu ni Zeus CEO wa IceNetwork, kaipost PCM wallet. Kwa sasa inabidi uwe na jicho la tatu kuangalia fursa ambayo hupaswi kuacha. Sawa. Na usisahau kwamba hii PCM iko under control kwenye PichainGlobal. Sawa, na bila kusahau PiChainGlobal hii application ndio ilikuwa namba moja, ilichukua namba moja kwenye hackathon, kwenye pinetwork ilikuwa namba moja. Watu wengi sana wanasema kwamba oh, sijui nini taibiwa Pi sijui nini. PCM wallet haihusiani na Pi browser kwamba tu ukijisajili unaweka maneno 24, no. Hii ni wallet kama wallet zingine, lakini utofauti wa hii wallet inafanya mining, kuna mining yake. Sawa. Na sio kwamba kwa timu hawajui, ili wanalijua vizuri sana. Sawa. Hii ni akaunti ya kwa timu. Wanalijua vizuri sana. Sio hawajui kuna PCM wallet. Sawa. Kwa hii PichainGlobal wameanzisha yao ambayo ni wallet yao, ambayo kwenye hiyo wallet unachimba coin ambayo inaitwa PCM. Sawa. Na hiyo PCM wanasema ina thamani ya dola, ina thamani ya, yani PCM moja, sawa, ni sawa na Pi 0.2. Sawa. Kwa jisajili, anza kuchimba, huwezi jua inaweza ikawa big opportunity kama vile Pi ilivyoanza kutokana na dharau, mwisho siku anakuja kuamka siku zimeisha. Kwa ingia Play Store kama kawaida. Sawa, download PCM wallet hapa, PCM wallet hii hapa, download kama mnavyoona ina manyota ya kutosha hapo, ni mpya, haina hata wiki. Kwa make sure unawahi. Sawa. Kwa make sure unajisajili mapema. Yeah. Ukisha download utaingia kwenye wallet yako, kwenye hiyo app. Ukishaingia kwenye app, sawa, mimi nishajisajili kwenye app. Sawa, utaklik hapo kwenye sign up hapa. Sign up. Sawa. Uta click sign up. Uta click hapa okay. Then utajaza detail hapa. Weka email, alafu utachukua hizi code hapa kulia utaweka hapa. Alafu hapo uta hapa send code. Watakutumia code kwenye email ulioweka hapo. Hizo code kwenye email utakuja kuweka hapa. Alafu sehemu ya 4 utaweka password, alafu sehemu ya 5 una confirm password. Sawa, hii password ulioweka hapo una confirm hapo. Sehemu ya 5 na sawa ndio pa kuweka referral code. Kwa referral code utaweka, sawa, kupitia mtu ambaye amekushirikisha referral code. Ukishaweka referral code hapo uta click continue. Sawa. Baada ya click continue itakwambia umeshakuwa successful, kwa log in. Sawa. Kwa uta log in kwa kupitia email na password yako. Sio, unanielewa? Utapitia email na password. Sawa. Weka email yako hapa, hapo unaweka password, una click login. Sawa. Au unaweza ukaisave kwenye Google pia password zako kwa hivyo. Kama na fingerprint utaseti mbele. Baada ya ku log in utakuja sehemu kama hii. Sawa. Kwa utakachokifanya utaingia hapa kwenye wallet. Baada ya kuingia hapo utakuta hapa wamekwambia create contract wallet. Sawa. Mimi nimesha generate ndio maana. Kwa hiyo ukishaingia hapo uta create wallet, utasubiri kidogo ifunguke. Kisha funguke itakuwa kama hivi. Alafu itakuletea hapa neno limeandikwa claim. Uta claim coin 3.14. Sawa, kwa wamesema kwamba ya kama nilivyowaambia mwanzo, PCM moja ni sawa na 0.2. Kwa hiyo ukipewa PCM 3 ni kama Pi 0.6, na kwa bei ya GCV ni zaidi ya 200,000 dola plus. Kwa make sure unawahi. Ukishamaliza kuclaim hapo Yaani ukisha create wallet una claim hizo coin. Baada ya hapo utarudi hapa. Utaingia hapa kidude cha tatu. Ukishaingia hapa utaona email yako iko hapa, alafu hapo utaweka username yako. Baada hapo utaingia hapa. Ukisha click hapa itakuletea vidude vitatu. Kidude cha kwanza, cha pili na cha tatu kiko hapa. Kwa utaklik cha tatu alafu uta confirm. Sawa, mimi nishamaliza ndio maana nikaleta hivi. Baada hapo itakuwa kama hivi tiki. Sawa. Baada ya hapo utaingia hapa kuset security yako. Utaweka kama ni fingerprint, kama ni password za kuseti. Haya. Baada ya hapo utakuja hapa kwenye user. Hapa invite user hapa. Baada ya hapo utakuja hapa. Kama uliweka kodi utakuta kodi yako imeshajigenerate hapa. Kwa utakopi kwa ajili ya kuwapa watu wako. Kama ulikuja weka kodi utatakiwa uchukue kodi za offline wako waliokualika utaweka hapa afu utasubmit. Sawa. Afu utakuja hapa uta follow kwenye Twitter, afu uta join Telegram. Ukisha follow kwenye Twitter utachukua username yako ya kwenye Twitter utaweka hapa. Ukisha join Telegram utachukua username yako ya Telegram kuja kuweka hapa. Kwa mfano kama mimi hapa. Sawa. Nitajoin Telegram then nitachukua username yangu nitaweka hapa. Sawa, ila nitafanya baadaye. Kwa maelekezo nakupa. Baada hapo utasubmit. Kikataa jaribu baadaye. Baada hapo tumeshamaliza, tunaenda sasa upande wa kufanya mining. Utarudi hapa home. Utarudi home afu uta click hapa mining. Yeah. Ukishafika hapo kwenye mining utakuta dashboard kama hii. Utakuta imekwambia tap mine. Kwa utatap hapo kwa ajili ya kufanya mining. Ni kila baada ya masaa 24. Sawa, mimi nimeanza jana ndio maana imekuwa hivyo. Kila baada ya masaa 24 uta click tap mining. Kama kawaida unafanya mining hapa ndio hivyo. Una click mining unaendelea mambo mengine. Yeah. Bila kusahau tukiingia hapa kwenye history hapa. Tunaangalia hapa. Mzigo umeanza juzi, hauna hata siku ngapi. Tuseme umeanza rasmi tarehe 18. Sawa, tarehe 18 wakiingia watu 4337. Tarehe 19 mwezi wa 5 ukaingia watu 9887. Kwa hiyo bado mzigo ni mpya, watu wanakimbilia nafasi. So make sure unawahi. Sio ukaachwa hapo. Sawa. Na vitu vingine vya kuongezea, ya, unaweza ukaingia hapa kwenye wallet, alafu ukaingia hapa kwenye kiwi. No, kwenye wiki hapa. Ukasoma more details ziko za kutosha hapa. Sawa, utasoma full detail kuhusu hii wallet, jinsi ilivyoanza, imekuwa kwaje, utazipata hapa zote. Click hapa utaangalia ziko zote, kila kitu kiko hapa. Sawa, roadmap yao iko hapo, kila kitu utakikuta huko. Kwa hiyo iko hivyo, wamejipanga. Kwa make sure unawahi, unaanza kuchimba. Mpaka hapo nitakuwa tumeelewana. Angalia video, subscribe, share na wengine wajifunze. Okay? Yeah. Nahisi mpaka tutakuwa tumeelewana. Kwa make sure unafanya hizi, una create wallet na unakuwa unafanya mining kila baada ya masaa 24 unaingia hapa. Mpaka hapo tutakuwa tumeelewana. Niwatakie majukumu mema. Na make sure hukosi hii Frostbite ni big opportunity kutoka IceNetwork. So make sure unayo, usikose. Big opportunity ni auto mining, ni SAM kama Upload. Kwa make sure unayo hii. Na kazi iendelee. Na sisitiza tena, hii PCM wallet haihusiani na Pi browser. Sasa na Pi browser inafanya kazi kama browser zingine, lakini kikubwa ni kwamba usije uka click link ikakupeleka sehemu na kuambia weka maneno 24 na wewe unaweka maneno 24. Usije ukajaribu. Achana na hilo swala. Ukiambiwa kama maneno 24 kwenye link yoyote, kimbia. Kimbia mno, kimbia. Sawa. Hii ni browser kama browser zingine. Unaweza ukaingia hapa, sawa, afu ukasearch kitu yoyote unachokitaka hapa. Kwa mfano labda nataka ni search labda Twitter. Na search hapa hivi. Itaniletea Twitter, itakwambia labda nataka ku log in au kuingia kufanya nini. Kwa hiyo hii Pi browser ni browser kama zingine, au nikitaka kuingia labda kwenye, labda nataka kuingia labda kwenye nini? Nataka niingie labda FB, naandika hapa FB, Na search ngoma inafunguka kuja kuingia. Kwa hiyo inatumika kama browser zingine. Na pia naweza nikaingia hapa kupitia PCM Wallet, naweza nikaingia kupitia hapa PCM Wallet. Search hapa ikafunguka kama hivi, nakuja naingia hii hapa, hii hapa. Kwa hiyo usipotoshe kwamba eti tunakuja kuibiwa Pi zako sio kwa sababu sijui ni ya nini. Hamna kitu kama hicho. Acheni uoga Tanzania, uoga wako ndo maskini wako. Sasa endelea kuogopa hapa, mwisho wa siku utajikuta umeachwa. Make sure umejoin kwenye channel yangu ya Telegram, usipitwe na update nyingi za fursa.